Na wasalimu wote kwa jina lake Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Majina yangu ni Mtume Zakayo Kariithi Joseph, na ningependa leo kuongea na kanisa na watumishi wa Mungu, kwa sababu kanisa na watumishi wa Mungu ni kioo cha dunia. Kila mtu anawaangalia na kila mtu anawaamini, na katika imani hii imevamiwa sana na imekuwa ni imani ya kukataliwa sasa na kupingwa kila wakati. Nataka leo kuongea maneno mawili matatu ili tuweze kumshinda Shetani, kwa sababu nyumba ikitawanyika sio nyumba tena, familia ikigawanyika sio familia tena, hata marafiki wakitengana sio marafiki tena, juu wamegawanyika, wanaweza wakavamiwa na chochote kile. Leo naongea kuhusu kanisa, maana kanisa ni mwili wa Kristo ambao Yesu alipigania kanisa lake kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Yesu akalipa gharama, na siku moja akamwambia Peter, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu haitalishinda nguvu. Misingi ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa, maana Yesu amelijenga juu ya mwamba huu, mwamba ambao ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa imefika wakati ambapo watumishi wa Mungu tumejitwika jukumu kana kwamba sisi ndiyo Yesu, kama kwamba wewe ndiye baba kanisa, kana kwamba wewe ndiye uliye na kanisa ni la kwako mwenyewe. Nataka nikukumbushe kwamba kanisa sio mali yako, ni mali ya Yesu. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe bishop, wewe mtume, wewe nabii, wewe mwinjilisti, wewe mwalimu, wewe uliyejaa Roho Mtakatifu, uliokoka, uli ndani ya kanisa, wewe hauwezi ukalilinda kanisa. Unachoweza kulinda ni maadili ya wokovu na kumwogopa Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kupeleka habari njema ya ufalme wa mbinguni, sio kupeleka habari njema ya kuua wengine na kuangamiza kwa sababu moja ama nyingine. Imani katika Biblia hii imepizana sana. Utakuta kanisa hili lina imani hii, kanisa hili lina imani hii, ndini ile ina imani hii, ndini ile ina imani hii. Unakuta akina Martin Luther walikuja na Injili, akina Morris Cerullo, akina Kathryn Kuhlman, wote wote, akina Maya, wote walioanzisha dini miaka ya zamani. Kila dini ilitoka na imani yake. Sasa imefika wakati ambapo sasa makanisa leo hayapigani tena na shetani, hayararuani na adui, maana adui wa kanisa ni mmoja, naye ni Ibilisi. Ndiyo maana tukasema juu ya mwamba huu, Peter na kuambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo misingi ya kuzimu haiwezi ikashinda kanisa. Watumishi wa Mungu ndio wanaonyesha kwamba kanisa linashindwa kwa kuhukumiana, kwa kuraruana. Na maandiko, by the way, maandiko yanasema hapa ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia 5 Wagalatia 5 mstari wa 15 anasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Na Kiingereza anasema kwamba but if ye bite and devour one another, take heed that ye be not consume one another. Msiangamizane nyinyi wenyewe mkikulana na kuumana, angalieni msije mkaangamizana. But today kanisa linaangamizana, kanisa linauana. Mtumishi anasimama kwa madhabahu kuhubiri Injili, anahubiri kuhusu watumishi wengine ni saa nzima, kuhusu watumishi wengine wa Mungu, kuhusu madhehebu mengine. Nani aliyekuambia dhehebu la kwako ndio nzuri kuliko ya wale wengine? Nani aliyekuambia hilo dhehebu lako na jina lake ndilo nzuri kuliko madhehebu mengine? Nani aliyekutokea akakwambia kanisa lenu ndio kanisa nzuri kuliko makanisa mengine? Maana mimi nikiangalia katika dunia tunayoishi leo, kuna madhehebu maelfu na maelfu na maelfu na maelfu in the world today.
Many churches in the world today, thousand and thousand and thousand of names. By the way, even mimi najiita kwamba nataka ukaita even my own ministry, najiita Zakayo Kariithi Ministry. Ni mimi nimepea jina langu ili nijulikane kwa jina langu. Lakini nawezaje kudhibitisha kwamba hii ministry yangu ndio ukweli, singine za uongo? Nakuta watumishi wakubwa wa Mungu duniani wanapambana na watumishi wenzao. Kuna wale wanaosema kutoa fungu la kumi ni dhambi, kuna wengine wanasema kutoa sadaka ni dhambi, kuna wengine wanasema tuvae skati fupi, wengine ndefu, wengine dhehebu lile la mapepo, lile la masetani, lile halina Mungu, lile liko na Mungu, tusishirikiane na makanisa fulani, dhehebu letu alishirikiana na dini zingine, na nyote the end of the day mnamhubiri Yesu Kristo. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Mitume wa Yesu walienda kuhubiri, wakamkuta mtu mmoja anahubiri habari njema akisema ya Yesu. Mitume wakamkataza. Walipomkataza, wakaenda wakamwambia Yesu, tumemkuta mtu anahubiri kwa jina lako, tukamkataza, tukamkataza. Yesu akawaambia, amungemkataza, maana asiye kinyume nanyi ni wenu huyo, huyo ni mali yetu huyo. Huyo anahubiri Yesu huyo, huyo ni wetu huyo. Sasa mandini zote, makanisa yote yanahubiri Yesu. Ukienda Lutherani Yesu, ukienda Katoliki Yesu, ukienda Pentekoste Yesu, ukienda Wakorino Yesu, ukienda kila mahali Yesu. Yesu anatajwa kila mahali. Hata lile la setani, lile ambalo setani anahubiriwa, unakuta pia kuna vile wamejificha nyuma mlango wa Yesu. Haleluya. Sasa mimi natoa onyo kama nabii wa Mungu. Tunafikiria setani anashinda kanisa. Setani hawezi akashinda kanisa. Nyinyi mnaohubiri kuhusu makanisa mengine ndio mlioshindwa, hamuna mafunuo tena, hamuna ufunuo tena ndani yenu. Wewe unayehubiri kuhusu madhehebu mengine, wewe unayehubiri unaambia washirika wako hatushirikiani na dini fulani, hatushirikiani na mitume, hatushirikiani na manabii, hatushirikiani na maaskofu, hatushirikiani na wachungaji, hatushirikiani na wainjilisti, hatushirikiani na walimu. Wewe ndio umekosa maono. Wewe hauna maono ndani yako, hauna cha kuambia watu, umeishiwa kabisa. Wewe uko usi. Acha tabia hii, mhubiri Yesu kama Yesu, lifundishe kanisa kama kanisa, mutangaze Yesu alivyo Yesu, litangaze neno la Mungu lilivyo. Hakuna mahali Yesu alishambulia kanisa. Ilipokuwa alishambulia Masadukayo, alishambulia Mafarisayo, maana wale nao pia hawakuwa kwa dhambi. Wao pia walilinda sheria za Musa, walijitahidi kulinda mahekalu yao. Hawakujua kutakuja kuwa na mabadiliko, watumishi wa Mungu. Hawakujua kutakuja kuwa na mwingine atakayekuja na kuleta habari njema. Na ndiyo maana makuhani wengine waliwaambia kwamba imefaa mtu afe kwa ajili ya watu wengi, imefaa Yesu afe kwa ajili ya watu wengi. Hawakuelewa Kristo endelea. Na ndiyo maana Nathanaeli anasema, anamwambia Filipo, laweza patikana neno njema Nazarethi. Hilo kanisa hilo, iko kioski hicho nakiona hapo. Hicho kioski hicho nakiona hapo, watu wanaabudu ndani, Yesu ako katikati yao. Na Yesu akasema ya kwamba kitu kimoja, hata nikisikia mhubiri yeyote yule akiita kanisa kioski, huyo pia amekosa maono. Maana Yesu akasema, palipo wawili ama watatu nipo miongoni mwao. Hilo ni kanisa tosa. Watu wawili, watu watatu wanaomwabudu Yesu, hilo ni kanisa tosa, sio kioski tena. Hata kama mtakuwa chini ya mti wanamwabudu Yesu, hicho ni kioski cha Mungu, ni kanisa la Bwana Yesu Kristo. Sasa swali langu ni je, nyinyi wahubiri watumishi wa Mungu ambao madhabahuni mwenu tu siku katika karne ya leo, badala umpige setani na umpige vizuri katika maisha ya watu, uombe watu wakombolewe, uombe watu wainuliwe na Mungu. Wewe ni mitume, ni manabii, ni maaskofu, wahubiri wale, wahubiri wale. Wewe umeishiwa na maono, hauna maono tena, hauna vision tena, hauna za kusema tena. Weka Biblia chini, kaa chini, wengine wahubiri.
Kwa sababu umepotoka. Mara mafuta ni mabaya, mara chumvi ni mbaya, mara udongo ni mbaya, mara kile ni kibaya. Tunaishi karne ya kumwamini Yesu, tunaishi karne ya kutembea na Yesu na mafunuo. Na wewe ambaye umekosa mafunuo, lala nyumbani kwako, mwingine ubiri, maana umepoteza muda. Naliombea kanisa la Bwana, alitaanguka kwa ajili yako. Lakini kumbuka neno hili, maandiko yamesema kwamba Wagalatia 5 mstari wa 15, Yesu mwandishi akasema hivi, Paulo akasema maneno haya: lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Munaumana sana, munakulana sana, munaumana. Huyu ameuma huyu, huyu ameuma yule, huyu ameuma, lakini angalieni msiangamizane. Maana kama kuna kitu Yesu atakasirika na awapige viboko vizuri ni kuangamizana. Usiangamize kile Yesu ametengeneza. Usiangamize. Imagine Paulo vile alikuwa mbaya, vile alikuwa muuaji wa kanisa, lakini leo tunahubiri habari yake njema. Imagine Daudi alivyokuwa mchafu, alivyokuwa mtu mbaya, lakini Bwana akasema sijaona mtu aliye na moyo kama wangu, kama Daudi mwana wa Jese. Na wewe Yesu akikuangalia anasema nini? Wewe sasa ndio umekuwa kanisa. Maana kama kwamba akiwemo ndugu miongoni mwetu ambaye ameamini na sisi na akatembea katika taratibu mbaya mbaya, anakula na miungu, ni mzinzi, ni msharati, muondoheni. Katika kanisa la Bwana umeitwa kumhubiri Kristo. Naliombea kanisa la Bwana litazidi kusimama imara. Nachukua mamlaka ya kukukemea wewe mhubiri, wewe uliye na pepo ndani yako, wewe uliye na pepo ndani yako, wewe unayehubiri habari ya wengine, wewe unayetangaza habari ya wengine madhabahuni mwako, unaaminisha washirika wako, wewe ndiye tu unaitwa. Kanisa lako tu ndio liko na Mungu, mengine yote ni ya mapepo. Tuonyeshe la pepo linakaaje, tuonyeshe la kuzimu linakaaje, tulielewe, tuache kuumana na kuraruana na kuuana. Na sisi wenyewe makanisa wenyewe ndio tunaopea ulimwengu nafasi ya kuturarua. Tunampa shetani nafasi ya kuturarua, tunampa shetani nafasi ya kumeza mwili wa Kristo. Na waomba katika jina la Yesu, hii tabia ikome katika karne ya leo. Ukipata ujumbe huu, tafadhali mhubiri Yesu, mhubiri Kristo, ombea watu, bariki maisha ya watu, waonyeshe ukweli wa Biblia, fundisha Biblia ilivyo, waambie kabisa katika Biblia. Ukisoma Mathayo 24 mstari 24 anasema kwamba na kutakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatenda ishara kubwa na maajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata na walio wateule. Watakuja, sababu ni unabii. La kwako ni kuliandaa kanisa, kuwangojea na kuwatambua. Na Mungu wa Mungu apate kuwabariki. Baba Mungu alijenge kanisa. Bwana Mungu alinde kanisa lake. Ametuweka kuwa maosimani katika karne ya leo. Ametuweka kuwa waangalizi kwa karne ya leo. Mimi nitafanya kile ameweka ndani yangu, nitahubiri kile ameweka ndani yangu, hata Yesu atakaporejea kuchukua kanisa lako, hata nitakapokamilisha kusudi lake, na utukufu mrudie Bwana kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki wote, amen.